Yasinta alicheka. Alimsogelea akiwa na lengo la kumkumbatia. Shabin aliruka mbali akisema, "Usiniguse." Yasinta alitabasamu, "Usinikimbie, Shabin. Mimi ni mfanyakazi wako kwa sasa, lakini pia ni mke wako mtarajiwa." Shabin alimtazama kwa mshangao, kisha akajibu, "Mke wangu? Upuuzi. Sihitaji kuwa na mwanamke yeyote mimi. Ondoka nyumbani kwangu sasa hivi." Yasinta alimwangalia akatabasamu, "Pole we. Utaondoka wewe kama unataka." Shabin alishtuka. Hakuna mtu aliyewahi kumjibu hivi. Alishangaa mbona huyu msichana anamdharau kiasi hiki na hamuogopi. Yasinta alijisemea kimoyomoyo, mtanashati mwenyewe, lakini moyo wake ni jiwe. Aligeuka akaelekea chumbani kwake kulala. Shabin alibaki pale bila kuamini kama mambo yalikuwa hivi. Alipiga simu kwa bibi yake akitaka kujua kinachoendelea. "Bibi, umefanya nini? Kuna mwanamke amekuja nyumbani kwangu, anajiita mke wangu mtarajiwa." Madam Mara alijibu kwa sauti ya utulivu, "Nimechoka kukubembeleza mimi na wewe. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, sasa acha hiyo ndo iwe ndoa ya kifalme, sasa ni zamu yako. Fanya unalotaka, mimi nimemaliza kazi yangu." Alikata simu. Shabin alibaki bila kuamini, akishangaa jinsi bibi yake amebadilika. Asubuhi iliyofuata, Yasinta aliamka wa kwanza. Aliandaa chai na kuweka mezani, kisha akafanya usafi ndani na nje ya nyumba. Aliwalisha mifugo ya Shabin na kusafisha bustani. Alifanya kila kitu kwa moyo wake wote, akipendeza na upendo wake. Kisha akamgongea mlango Shabin. Shabin alifungua mlango kwa hasira, akiwa na mpango wa kumsema vibaya, lakini kabla hajasema chochote, Yasinta alisema, "Sihitaji kusema, nipe nguo zako chafu nikafulie." Shabin alibaki amemtazama akishangaa ujasiri wake. Yasinta alimsukuma mlango, akaingia ndani na kutoa nguo chafu kutoka kwenye kabati. Shabin alimuuliza, "Unalipwa shilingi ngapi na bibi yangu? Nikuongeze mara mbili yake uondoke." Yasinta alitabasamu, "Huamini, silipwi chochote. Lakini ukiamua kufanya hisani, waweza kunilipa kama mke wako mtarajiwa." Alimchekea. Shabin alijikuta anatabasamu bila kujua. Alishangaa jinsi alivyokuwa na amani na tabasamu hata baada ya kumweleza kwa ukali. Siku zilizofuata, Yasinta alimfanya Shabin ajisikie kama yeye ni mfalme. Alimwandalia chakula kitamu, akamfanyia usafi wa nyumba, akamfanyia matibabu ya uso na ngozi na kila kitu alichohitaji. Shabin alijikuta anapenda sana harufu nzuri ya nyumba yake na joto la chakula chake. Alianza kurudi nyumbani mapema akitaka tu kumwona Yasinta. Alianza kubadilika na kuwa mpole sio tu kwa Yasinta bali pia kwa wafanyakazi wake ofisini. Jambo hilo lilimfanya Madam Mara ashangae sana. Siku zilivyosonga, Yasinta alizidi kumpenda Shabin kwa dhati. Moyo wake ulivutiwa na mtanashati wake na licha ya ukali wake wa nje, alijua ndani ya moyo wake kuna upole uliofichwa. Alimfanyia Shabin mambo mazuri kila siku, akihakikisha kila kitu kinaenda sawa. Shabin alijikuta anazoea uwepo wake na taratibu alianza kubadilika, lakini ilikuwa vigumu kwake kuonyesha wazi kwamba anampenda. Tabasamu lake lilikuwa la nadra na maneno yake yalikuwa machache. Hali hii ilimnyima Yasinta furaha. Alikuwa akijiuliza, je, atawahi kunipenda? Ilipofika siku ya kuzaliwa ya Shabin, Yasinta aliamua kumfanyia tukio lisiloweza kusahaulika.
Aliamka mapema na kuandaa keki kwa mikono yake mwenyewe, akipamba kwa umaridadi wa kipekee. Aliandaa tafrija ndogo, akiwaalika Joseph, msaidizi wa karibu wa Sharbin, na dereva wake. Walifanya maandalizi ya siri, wakipanga kila kitu ili kumpa Sharbin mshangao mzuri. Sharbin alirudi kutoka kazini akiwa peke yake, akiwa na hasira ya kuendesha gari bila dereva wake. Alipoingia kwenye geti la nyumba yake, alishangaa kuona giza totoro. Alivuta pumzi nzito akiamini kuwa kuna kitu kibaya. Aliingia ndani akiita kwa sauti ya chini, "Yasinta, Yasinta." Alipofika sebuleni, ghafla taa ziliwaka zikionyesha mapambo ya kuvutia. Yasinta akiwa amesimama katikati ya mapambo pamoja na Joseph na dereva, walianza kumwimbia Happy Birthday Sharbin. Yasinta alitabasamu, moyo wake ulijaa furaha na matumaini. Alimsogelea Sharbin akiwa na puto mkononi akitaka kulipasua. Aliamini Sharbin ataipenda hali hiyo, lakini cha kushangaza, Sharbin alichukia. "Mmeo kwenda wazimu," alisema kwa sauti ya ukali. Alijikuta anamsukuma Yasinta mbali bila kujali alimpeleka wapi. Yasinta alidondoka chini akihisi maumivu ya mwili na moyo. Hakujali maumivu ya kuanguka, bali alijali maumivu ya moyo. Sharbin alitazama keki iliyokuwa mbele yake, akainyakua na kuitupa mbali. Keki ilisambaratika ikiacha vipande vipande. Yasinta alishindwa kuamini kinachoendelea. Sharbin aliwatazama wote kwa hasira, kisha akasema kwa sauti nzito, "Mmevuka mipaka." Akageuka na kuelekea chumbani kwake. Dereva na Joseph walitazama Yasinta akiwa chini, wakasita kusema chochote. Waliogopa sana na wakaondoka haraka. Yasinta alibaki peke yake akimtazama Sharbin huku machozi yakimlenga. Alijilaani kwa kuwa mwema sana kwake, mimi ni mjinga kweli. Huyu Sharbin hana hisia za kawaida, anawezaje kunipenda mimi binti mshamba na masikini? Kwa nini anipende? Alijiuliza akishindwa kuubembeleza moyo wake uliojaa maumivu. Usiku huo, Sharbin alifika chumbani kwake akitupa koti lake na kujikuta anaumia sana moyoni. Kumbukumbu mbaya zilimvaa, akakumbuka miaka miwili iliyopita alipokuwa na mpenzi wake wa dhati, Doreen. Doreen alikuwa mwanamke wa ndoto zake, mwanamke aliyepanga kumuoa. Lakini mahusiano yao mazuri ya miaka 5 yaliharibika kwa usiku mmoja tu, usiku wa kuzaliwa kwake. Siku hiyo alipanga kumvisha pete ya uchumba, lakini alimkuta Doreen akifanya mapenzi na mwanaume mwingine. Huyo mwanaume hakuwa mtu mwingine, alikuwa rafiki yake kipenzi, Jamali. Doreen na Jamali walimfanya ajisikie vibaya, wakaifanya siku yake ya kuzaliwa kuwa siku ya maumivu makali. Aliumia sana, alilia sana na mwisho alikubaliana na ukweli kwa hasira. Tangu siku hiyo alibadilika na kuwa mtu mpya, asiyeamini mtu yeyote, mkali na asiye na hisia. Aliishi na kila mtu kwa tahadhari na hakuwahi kutamani tarehe yake ya kuzaliwa ikumbukwe. Yasinta akiwa na maumivu ya moyoni, alichukua begi lake, akatia nguo zake chache. Usiku huo alitembea barabarani akilia na kujiuliza, kwani kumpenda mtu ni dhambi? Kwa nini nimekupenda wewe mwanaume jamani? Kwa nini nimekupenda Sharbin Ramadhani? Yasinta akiwa na maumivu ya moyo, aliingia ndani ya nyumba yao ya zamani ambayo kwa sasa ilikuwa tupu. Bibi yake na mdogo wake Gudi walikuwa wakiishi kwa Madam Mara. Alijitupa kitandani akilia na kujilaumu kwa kumpenda mwanaume asiye na hisia kama Sharbin. Alikumbuka kila kitu kizuri alichomfanyia na jinsi alivyomdhalilisha.
Akajiamulia kwamba atarudi kwenye maisha yake ya zamani ya kuuza maua, na kesho au kesho kutwa atarudi kwa Madam Mara kuwachukua bibi na Gudi, akiamini hawezi kumlazimisha Sharbin ampende. Kesho yake asubuhi, Sharbin aliamka akiwa amechoka kutokana na ukosefu wa usingizi. Alitoka chumbani akiwa na matumaini ya kumuona Yasinta na kumuomba msamaha, lakini alishangaa kukuta kila kitu kikiwa hovyo. Keki aliyoiharibu ilikuwa imesambaa kwenye sakafu na kila kitu kilikuwa kimechanganyikiwa kama alivyoacha jana yake. Alikuwa amezoea kuamka na kukuta kila kitu kikiwa safi na kikiwa katika mpangilio, lakini wakati huu alikuta mambo yakiwa tofauti kabisa. Alijikuta anakumbuka tukio alilomfanyia Yasinta na moyo wake ulimsuta. Ni yeye aliyechukua hasira zake na kumhamishia kwa mwanamke asiye na hatia, na sasa anaishi na matokeo. Alipanda ngazi akijaribu kuingia chumbani kwa Yasinta. Lakini alishangazwa na ukimya mkubwa wa chumba. Yasinta hakuwepo na nguo zake zote zilikuwa zimeondolewa. Sharbin aliwaza kumtafuta, lakini kiburi chake kilimzidi. Mimi ni Sharbin Ramadhan, siwezi kujishusha kiasi hicho. Acha aende, kwani yeye ni nani? Niliweza kuishi bila uwepo wake, nitatafuta mfanyakazi mwingine yeyote nimhitaji, si mpaka awe yeye. Alijisemea, kisha akaenda kazini kama kawaida. Siku ya kwanza kazini bila Yasinta ilikuwa chungu. Hakuweza kufanya kazi, wafanyakazi wake hawakugombezwa, lakini hakuweza kufanya kazi. Hali ilikuwa tofauti sana na ilivyokuwa na Yasinta. Alihisi upweke mwingi na akaamua kumpigia simu bibi yake, Madam Mara, ili kujua kama Yasinta alikuwa huko. Madam Mara alishangaa na kumuuliza, kwani kuna tatizo gani kati yenu? Sijamuona huku. Sharbin alijibu kwa hofu, alinifanyia tafrija kwa ajili ya kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa, nilijikuta na kasirika kiasi kwamba nilishindwa kujizuia bibi. Naomba uniambie kama naweza kumpata, nataka kuongea naye. Madam Mara alitabasamu kimya kimya. Huyu hakuwa Sharbin aliyemfahamu. Alijua penzi la kweli lilikuwa limemtawala mjukuu wake. Akamwambia, sifahamu alipo na sijui kama atakuwa salama. Ni ngumu sana mtu yeyote kuishi na wewe Sharbin, lakini niseme tu Yasinta amejaribu. Kama umeshindwa kuishi naye kwa sababu tu ya kumbukumbu zako za zamani, basi wewe Sharbin una matatizo makubwa sana. Madam Mara alikata simu haraka. Sharbin hakujisikia kuendelea na kazi, aliondoka na kurudi nyumbani kwake. Aliikuta nyumba ikiwa kimya sana na iliyojaa upweke. Alijiuliza, nitampata wapi Yasinta? Alimpigia simu mara kadhaa lakini Yasinta hakupokea. Akamtumia ujumbe, tafadhali, naomba tuonane. Lakini ujumbe haukujibiwa. Alizidi kuchanganyikiwa na kadri alivyozidi kumtafuta ndivyo alivyozidi kumpenda. Kwa upande wa Yasinta, aliona simu na ujumbe wa Sharbin. Aliamini hakuna jambo jipya la kuongea kwani haitabadili maana yoyote. Aliamua kurudi kwenye kazi yake ya awali ya kuuza maua na hakuwafata Gudi na bibi yake kwa sababu alitaka kwanza kujiweka sawa kiuchumi, ndipo awafate na avunje mkataba wake na Madam Mara. Siku zilisogea, Sharbin akizidi kumtafuta Yasinta bila mafanikio. Na Yasinta akaendelea na maisha yake, akimkumbuka Sharbin kila ilipofika usiku. Hadi siku moja, usiku akiwa amemaliza kuoga na amekaa nje ya nyumba yao akitazama mwezi kwa upole, alishangaa kuona gari ya kifahari ikisimama mbele ya nyumba yao. Alihisi kama ndoto. Sharbin Ramadhan, mwanaume tajiri na mwenye hadhi, amewezaje kufika mitaani kwao usiku huo?
Sharbin alipomwona Yasinta alitabasamu, akiwa haamini kwamba hatimaye alimpata. Bila kujizuia, alikimbia na kumkumbatia kwa nguvu. Yasinta alidondosha kikombe chake cha kahawa. Sharbin alimwambia, "Usirudie tena kunitisha namna hii Yasinta. Kwa sababu sijui nitafanya nini. Umenitisha kwa njia ambayo si rahisi kwangu kuivumilia." Yasinta alijaribu kujitoa, lakini Sharbin alimng'ang'ania akimwambia, "Naomba nikukumbatie zaidi. Naomba nilipize upweke wote ambao nimeuishi bila kuwa na mtu wa kunielewa kando yangu." Yasinta alijikuta anatokwa na machozi kwa sababu hakutarajia Sharbin atamke maneno kama hayo. Akamuuliza, "Kwa nini siku ile ulifanya vile, ikiwa hukuwa tayari kuwa mbali na mimi?" Sharbin alimwangalia kwa macho yaliyojaa majuto, "Ni kumbukumbu mbaya tu zilinitawala. Sikujua kama kukumbatia kumbukumbu mbaya bila kusamehe na kusahau kungekuja kunifanya kuwa mtu mbaya kwako. Naomba unisamehe sana Yasinta. Nisamehe sana na urudi nyumbani kwangu." Yasinta alitabasamu, kisha akamsukuma nyuma Sharbin kidogo na kumuuliza, "Unamaanisha nini kusema kumbukumbu za nyuma ndiyo sababu?" Yasinta akiwa ameshikwa na mshangao, alimsukuma Sharbin nyuma kidogo na kumuuliza, "Unamaanisha nini kusema kumbukumbu za nyuma ndiyo sababu?" Sharbin aliishiwa na maneno. Hakuwa amejiandaa kuelezea maumivu yake. Alimtazama Yasinta usoni, akiona upole na uaminifu usioelezeka machoni pake. Akajikuta anapumua kwa nguvu, akiamua kumwambia ukweli. "Mimi ni mwanaume ambaye hajawahi kumpenda mtu yeyote kama nilivyompenda Doreen. Tulikutana miaka 8 iliyopita nilipokuwa bado chuo kikuu. Alikuwa mwanamke wa ndoto zangu na nilimwamini kwa dhati. Miaka 5 iliyofuata, penzi letu lilikuwa moto. Niliamini kwamba yeye ndiye mke wangu, yeye ndiye mama wa watoto wangu. Lakini sikujua kwamba upendo wetu ulikuwa wa uongo." Sharbin alipumzika kidogo akitafuta maneno sahihi. "Usiku wa siku yangu ya kuzaliwa, siku ambayo nilipanga kumvisha pete ya uchumba, nilikwenda nyumbani kwake kimya kimya ili kumpa mshangao. Lakini nilishangaa kumwona akifanya mapenzi na rafiki yangu kipenzi, Jamali. Walinifanya nijisikie kama mimi ni mzigo mkubwa sana kwao. Walinifanya nikose upendo na nikaanza kujichukia mwenyewe. Tangu siku hiyo, niliahidi sitapenda mwanamke yeyote tena, na ndiyo maana maisha yangu yamekuwa magumu kiasi hicho." Yasinta alimtazama kwa huruma. Alimuelewa, akajua kwa nini alikuwa mkali na baridi. Alimwangalia kwa macho yaliyojaa majuto na akamwambia, "Naomba unisamehe, Sharbin. Sikutakiwa kukufanya ujisikie vibaya siku ile. Sikutakiwa kukufanya uhisi maumivu yaliyopita." Sharbin alitikisa kichwa. "Hapana, wewe huna kosa, Yasinta. Mimi ndiye mwenye kosa. Mimi ndiye niliyepaswa kusahau maumivu ya zamani na kukupenda wewe." Sharbin alimshika mikono na kumwambia, "Naomba unisamehe sana, Yasinta. Tafadhali nipe nafasi ya pili, nafasi ya kukupenda wewe. Rudi nyumbani kwangu, tuendelee kuishi kama tulivyokuwa." Yasinta alishikwa na mshangao. "Narudi kama nani nyumbani kwako?" Alimuuliza. Sharbin alimtazama usoni kwa macho yaliyokuwa yakitokwa na machozi. "Naomba urudi kama mke wangu. Tafadhali sana, kubali nikuoe, uwe mke wangu." Yasinta alitabasamu, machozi yakimlenga. Alishindwa kujizuia, akamkumbatia Sharbin kwa nguvu. Sharbin alifunga macho, akijisikia amani na upendo, kisha akambusu Yasinta na usiku huo walilala pamoja.
Kesho yake asubuhi, waliondoka wote kuelekea nyumbani kwa Madam Mara. Alishangaa kuwaona wakifika pamoja wakiwa na furaha tele. Shabin alimwambia bibi yake, Yasinta, nimepata mke wangu. Nataka tumtafutie tarehe ya harusi na ninaomba awe mke wangu rasmi. Madam Mara alishangaa akatabasamu. Nilijua tu moyo wako utapata amani na Yasinta. Ndoa yao ilifana, ilikuwa kubwa na iliyokuwa na shangwe na vigeregere. Bibi yake na Gudi walihudhuria harusi wakiwa na furaha tele. Yasinta alikuwa ameishi maisha ya ndoto, akapata upendo, na Gudi na bibi yake walipata nyumba na amani.